Ndugu msikilizaji mpendwa, popote pale ulipo, ninayo matumaini kuwa kila mmoja ana simu yake mkononi kwa ajili ya kutusikiliza. Hii ni The JoFa Media, ninayewakaribisha siku ya leo ni mimi Mmolelwa Mseke Dide, ninayewatakieni nyote usikivu mwema. Katika yale tuliyokuandalia ni kwamba mama mmoja na mtoto wake wapigwa risasi kwa ajili ya chakula cha msaada huko katika maeneo ya wilaya ya Masisi. Na askari wengine wa Afrika ya Kusini wauawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msikilizaji mpendwa wa The JoFa Media, hayo ni machache na kuomba usibanduke. Kile nitakacho kuomba mbele ya kuendelea, basi toa mchango wako ambao ni kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine, ili kesho tuje na kishindo, lakini usikose vile vile kuacha comment yako. Naam. Habari tulizo nazo za kwanza ni zile ambazo zinazungumzia kuhusu mauaji ya mama mmoja ambaye huyo aliweza kuuawa kwa kupigwa risasi wakati wa ugavi wa misaada iliyotolewa na serikali ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini kwa wakimbizi wa ndani katika maeneo ya wilaya ya Masisi, wakimbizi ambao waliweza kukimbia machafuko ya M23. Kwa mujibu wa habari tulizopata ni kwamba polisi mmoja wa taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wa ugavi wa vyakula na misaada mbalimbali kutoka kwa serikali ya mkoa wa Kivu Kaskazini aliweza kumfyatulia risasi mama mmoja aliyekuwa na mtoto wake. Mama huyo akaweza kupoteza maisha na mtoto wake vile vile akaweza kuuawa. Habari tulizo nazo zasema kwamba miongoni mwa wale ambao waliweza kuwa wakipewa vyakula au msaada kutoka serikali ya mkoa haswa ni wale wakimbizi wa ndani wa machafuko ya M23 na jeshi la RDF ambalo ni jeshi la Rwanda. Msaada huo ulitolewa na serikali ya mkoa kama vile nilivyotangulia kusema, na eneo ambalo kulitokea mkasa huo ni eneo la Nzulo, ni wilayani Masisi, Jumamosi hii ya tarehe Machi 2 mwaka wa 2024. Waliouawa ni mwanamke mmoja na mtoto wake, nimesema. Habari zingine tulizo nazo ni kwamba idadi ya askari wa Afrika ya Kusini wanaotumikia vikosi vya kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuongezeka. Askari wawili wa tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO wamefariki dunia. Kisa na mkasa ni kuwa askari mmoja alimuua mwenzake kwa sababu zisizofahamika bayana, na baadaye mwenyewe akaweza kujipiga risasi akafa. Wote wawili askari kutoka taifa la Afrika ya Kusini na ambao wanatumikia tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO. Duru za jeshi la Afrika ya Kusini liliweza vile vile kuthibitisha tukio hilo. Ikumbukwe hapa kuwa idadi ya askari wa Afrika ya Kusini waliouawa imekuwa ya wanajeshi wanne kwa muda wa apatao wiki mbili, kwa kuwa askari wengine wawili miongoni mwa kikosi cha SADC ambao waliweza kutumwa mashariki mwa Kongo kwa ajili ya kuhudumisha amani, haswa kuweza kupambana na waasi wa M23 wanaosaidiwa na askari wa Rwanda RDF. Bila shaka askari wawili hao kutoka taifa la Afrika ya Kusini waliweza kuuawa baada ya kurushiwa kombora na wapiganaji wa M23 wanaosaidiwa na RDF jeshi la Rwanda sehemu za Sake wilayani Masisi. Na ni kufikia hapo, ndugu msikilizaji, sina cha ziada. Nachokuomba kabla uondoke ni kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine, ambao bila shaka huo ndio mchango wako kwetu. Itatupelekea sisi kuja kesho na kishindo zaidi. Niliyekuandalia matangazo ya leo ni mimi Mmolelwa Mseke Dide, na hii ni The JoFa Media. Hadi tutakapokutana tena hewani, kwaherini.